Watanganyika wenzangu, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee short clear na kama mnavyojua hawa wauaji bwana wamekuja na njia moja, wanataka wachukue magari ya wanajeshi, yale magari ya wanajeshi yale malori ya wanajeshi yale ndio watakaoenda kufua na kuwatupa mle. Halafu hao mapolisi watavaa nguo za jeshi, watavaa nguo za jeshi kwenda kufufua miili ya ndugu zetu hawa waliowaua, ambao walikuwa hawana hatia yoyote kuwakatisha maisha ndugu zetu. Wanataka kwenda kuwafufua wakachome hizo maiti, halafu pale alipokuwa amezika waseme kwamba tulikuwa tuna mradi fulani tunataka kujenga. Kwa hiyo hizo mlizoonyesha sivyo, na kama ambavyo nimeshawaambia AI ambayo ni fake ambazo wametengeneza wale ambao walichaguliwa na Samia kwamba wana utume ya nini, tume ya uchunguzi ya maafa ya Watanzania, ile imetengeneza AI kama nilivyowaambia. Ina maana kila kitu wanataka wadanganyishe, wafufue hizo maiti pale, wapasafishe, ionekane kwamba pale ni mradi wao waliokuwa wanatengeneza wa kujenga kitu fulani, kama ni viwanda ama ni kitu fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tena mumtagi Rally, mumtagi sana kwenye hii video. Larry Madowo mweze kumtagi sana, lakini msahau kumtagi the baby girl Maria, mweze kumtagi Maria tafadhalini sana, mweze kumtagi Maria Sarah tafadhalini sana, mweze kumtagi Maria. Na kitu kingine mweze kumtagi pia kama ni watu wengine, Sativa, mweze kumtagi Nuruvasi, mweze kumtagi Twaha, mweze kutagi wengi wengi, mweze kuwatagi ambao ni wanapambania taifa yetu. Lakini pia tunahitaji wapambanaji wengi zaidi tuweze kupigania taifa letu jamani. Peke yetu taifa linapigwa kukombolewa na watu wengi sana. Naombeni msiende kulumbana nyie kwa nyie kwamba unasema nini, wewe umefanya kitu gani, lakini mimi ambacho sikuwa sikubaliani, mimi niko real sana. Niko real sana. Ninapoona kitu kinaenda tofauti, watu tumeacha shughuli zetu, sio tumeacha shughuli, tumeacha kila kitu. Taifa letu, ndio mimi nimezaliwa Tanzania. Mimi ni Mtanzania. Hata niende wapi, mimi ni Mtanzania. Do you understand? Hiyo ni nchi yangu. Mimi nimevyozaliwa mpaka umri niliofikia. Kama na miaka 13, 14, 15 is me. Au na miaka 50, 60, 70, 80. Kanke mona ile haijalishi. Ambacho nicho nikasema ni kwamba Watanzania, mimi niko na mtu anayekuja tofauti na jinsi ambavyo tunatakiwa kukomboa nchi yetu, mimi nitamwambia ukweli bila kumwogopa, awe ni nani awe nani. Nitaenda kwanza chemba, nitamwambia, na mimi ni mtu wa kuongea, waga sikai na kitu. Kwa mfano, mtu anakuja kuambia kwamba nchi yetu tunataka kuikomboa taratibu taratibu, kwamba twende sijui twende taratibu, tukashike tu mabango tutembee kama vile tunaingia. No, mabango unaweza kuingia nayo kanisani, msikitini, taratibu tukaonyesha, itaonekana kule. Lakini kwa kupambania taifa lazima msebo msebo uwepo. Ni hashtag hashtag msebo msebo. Huwezi kusema kwamba napambania taifa tu naenda tu taratibu. Ndio maana mimi mkiona kwamba naongea sana kwa ukali, naongea kwa ukali, nina uchungu. Na ninapokuwa naongea kwa ukali jamani, ni bora kuliko, yani ni bora mimi kuliko Samia na hii government kwa vitu ambavyo imefanya katika taifa letu. Mimi nikiongea kwamba kiungo chochote haijalishi, kuliko kuongea kiungo, ukaenda timu A kuongea kiungo na timu B ukifika pale wanakuchinja, utaenda kwenye timu gani? Mimi nikiongea kitu kwamba Samia hivi na hivi ni kweli, mamake ana kisoda wala yeye ana kisoda. Nasemaga tu kweli. Kwa hiyo naombeni mnizoe. Na kitu kingine, kupunguza volume zenu za simu. Kwangu hiyo ni kitu ambacho kipo, mjitahidi. Siwezi kukaa na kitu hapa, sitoweza kuongea taratibu kwa huyu muuaji na mtekaji. Kwa kina Abduli, wa kina Mafele sitoweza, kwa kina nani au akina Kikwete.
Wakina Paul Makonda, sitokaa kimya, yani sitaongea taratibu. Yani sitaongea taratibu kabisa. Haijalishi anisikilize ni mtu mmoja ambaye anani understand, ni watu wawili ambao wataniseti, lakini kuna siku, kuna muda, saa, dakika mtakuja kujua who is Rachel real. Na siku utakao kuja kujua ni itakuwa ni too late. Mimi nimetaka kuja karibu na nyie, nyie mmetaka labda mtu kwa watu fulani, lakini nyie mmetaka kuni push fulani. Kwa hiyo utakapotaka kuja front, kuja kuni Rachel, na mimi nitakuangalia like what? Itakuwa ni too late. Kwa hiyo watu tunakopambania mjue, tunapoongea mjue. Na mimi nakuja na vitu ambavyo ni real kabisa, real. Naambia na Samia Suluhu Hassan ni real kabisa kabisa, chini ya carpet. Na anachotaka yeye ni kufukuza wale ambao anajua kwamba atasema kwamba ni huyu, labda ni huyu, ili awafukuze aweke watu wake. Kwa hiyo mnaofukuza muwe makini, huyo mtu ndiye anayeniletea maneno Samia Suluhu Hassan. Kwanza nitoke pia pongezi zangu kwa dadangu mpendwa sana Maria. Maria ni mtu ambaye namfuatilia muda mrefu sana. Nakubali sana harakati zake za kupigania taifa. Sana sana anachokifanya. Mange namkubali sana harakati zake na yeye. Sana sana sana. Ameanza kupigania sio leo wala jana. Kwa hiyo hao watu tuzidi kuwapa nguvu na kuwafuatilia zaidi. Wako real, real. Wanatoa vitu vya kweli sana. Tofauti na harakati wengine, anaweza kuchukua tu kitu cha Samia kaweka hapo. Mtu mwingine anasema kwamba kwa nini jeshi serikali haifanyi hivi? Sisi tunachukua vitu ambavyo viko ndani, vile ambavyo wanaficha, wanavyoviongea wao juu ya meza pale, ambavyo kikitoka nje umekwisha. Lakini anayetoa nje ni Samia Suluhu Hassan. Samia ndiye anatupa details zote, kila kitu chote. Sasa tutaachaje kuchukua hizi details na kuzileta kwa wananchi? Sasa huyu mtu anafaa kweli? Achinjwe asichinjwe, achinjwe, achinjwe asichinjwe, achinjwe, akatwe asikatwe, akatwe. Ndugu zangu, ni msahau kesho tarehe 25. Kesho ni maandamano na siku ambayo Mungu ameichagua. Kwa hiyo ni hashtag, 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 hashtag. Mfuate mwenzio, mfuate mwenzio, mtakutana mbele kwa mbele, mbele kwa mbele. Pia ninachowaomba msitengeneze magrupu ndugu zanguni, magrupu yana balaa. Kuna kila sosi huko kwenye magrupu. Kitu kingine nitakachowaambia ndugu zangu wa Tanganyika. Sasa hivi hawa VVU CCM, VV, VV, VVU, VVU CCM hawa wamekuja na mtindo, wanataka kuwasupport wanaharakati. Wanaweza kuja kwa kusupport, wakaja kwa kufanya vitu gani, wakaja DM, wakaja kwenye comment, wakaja kwenye kitu gani hivyo. Baadaye akaja DM, wakaja nini hivyo, wana vitu vingi vingi tofauti tofauti. Muwe makini sana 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 sana. Tafadhalini sana. Ni mimi Rachel Dangwa, lakini umeitwa ni upigania taifa mpaka tushinde. I close my finger. Tutashinda. I close my finger. Tutashinda kabisa, watake wasitake. Asanteni. Merry Christmas and Happy New Year everyone.